Kwanza sisi tunalipokea kwa mikono miwili kwa sababu Mungu hajapanga kama tulivyotaka sisi, kwa sababu Yanga na pointi 4 na sisi 4, lakini wao wameingia kwa goli moja. So riski yetu kwa siku ya leo tutajipanga siku nyingine.
Kwa nini mliingia kwa kujiamini sana na kuona kama ni level yenu hivi Yanga?
Kwa sababu kama sisi KM tushacheza mashindano mengi makubwa na sisi timu yetu ni kongwe na kocha wetu ana mipango zaidi kwa sababu yeye mwenyewe alicheza sana timu ya taifa Tanzania Zanzibar Heroes. Sasa leo cheti chake hajakitendea vibaya, anatupa mbinu tunazifanya, ndio maana tunafanya vizuri.
Binafsi yako umekutana na timu ambayo umeshawahi kuitumikia. Ilikuwaje kimchezo?
Kimchezo mimi nawapongeza sana, wameonyesha mchezo mzuri. Mimi mwenyewe nawaheshimu kwa sababu nimefanya vingi, wamenipenda, tumecheka nao, nimefanya nao kazi, na pia nawashukuru uongozi wa Yanga kwa kuleta timu yao, kwa sababu hii ni ligi kama ya fair play, Mapinduzi Cup. Ushaona tucheze fair, na wamecheza fair na sisi tumecheza fair.
Ikitokea wanataka urudi sasa kwenda kuutwanga Jangwani, vipi?
Hiyo kawaida kwa sababu mimi kazi zangu ni mpira. Yote tunamwachia Mungu.
Haji, tukirudi kwenye game, kipindi cha kwanza mliweza kuruhusu goli moja dhidi ya Yanga, lakini kipindi cha pili mkaweza kusawazisha na kutoka 2-2. Kitu gani mwalimu aliwaambia mlivyorudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Kwanza kama timu yetu tumeruhusu kweli goli, lakini ukiangalia kocha wetu na experience katuambia tutulie kwa sababu wametufunga dakika 45 mwisho na sisi tumesawazisha kipindi cha pili kwa sababu kilikuwa kijaribika kitu, ni mistake tu ya kawaida.
Yanga ambayo ulicheza ukiwa wewe, lakini ya msimu wa nyuma uliopita na Yanga hii kuna tofauti gani na ubora wake uko sehemu gani?
Au tofauti upo kwa sababu 2020 au 17 na 22 tofauti.
Kwa upande wa wachezaji, performance zao.
Kwa upande wa performance yao ni nzuri kwa sababu wanaongoza ligi bado hawajapoteza mchezo na wapongeza.
Nani
Hata sisi hajapoteza mchezo ligi kuu raundi ya mwanzo tumemaliza.
kwa upande wako, nani ambaye alicheza vizuri zaidi kwa Yanga?
Kwa Yanga, mimi naweza nikasema aliokuwa man of the match kacheza vizuri, lakini kuna zaidi aliokuwa man of the match, wapo wengi waliocheza vizuri, lakini ni riski yake na yeye pia kaonesha performance nzuri na goli lake ndio lilompa uchezaji mzuri. Nampongeza sana Faisal.
Mimi kwa majina naitwa Abdul Halim Hamad Abdalla Salmini. Aguero ni jina la umaarufu.
Sasa tueleze furaha yako baada ya kupelekea timu yako kutoka sare ya 2-2 katika mechi hii.
Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia timu yetu kumaliza mpira huu kutoka suluhu, kwa sababu ni matokeo ambayo hatukuyatarajia. Umeona, kwa sababu wenzetu automatically hata walikopo juu wanajua kwamba ilikuwa ni mechi ngumu. Yanga wanajulikana. Of course hawajawahi kupoteza mechi. Kwa hiyo kutoka nao draw, mimi mwenyewe binafsi nashukuru Mungu kwamba timu yangu nimeiwezesha, tumetoka nao suluhu, ni furaha sana kwangu na furaha vile vile kwa washabiki ambao wanaipenda KMKM.
Mmecheza mechi nyingi sana kwenye Mapinduzi, lakini leo mmekutana na vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia nyinyi mkiwa vinara kwenye ligi hii. Ugumu ulikuwa wapi siku ya leo?
Hakukuwa na ugumu sana kwa sababu Yanga ni timu ambayo inajulikana, inaonekana jinsi inavyocheza. Kwa hiyo tumechukua mafunzo kutoka kwa kocha, tumechukua kila kitu ambacho kocha katuagiza tukakifanya. Kwa hiyo nahisi haikuwa game ngumu sana kwetu sisi kwa sababu tunajua jinsi wanavyocheza na wao wenyewe nadhani walikuwa wanahofia kuhusu KM.
Ubora wao uliuona wapi siku ya leo?
Mimi nahisi sote tulikuwa sawa. Kwao walikuwa bora na vile vile kwetu sisi tulikuwa bora. Ndio maana mechi ikatoka suluhu ya 2-2.
Mchezaji, mipango yako ikoje? Mipango yako ya kiuchezaji ikoje?
Mipango yangu kiuchezaji kiukweli nina future ya kufika mbali kwa sababu kama unavyojua hii ni mechi yangu ya pili nadhani. Juzi nimecheza nimebahatika kupata chance dakika za mwisho. Mimi ni msajili mpya wa KMKM. Nimetoka kwenye ligi ya Division 1 daraja la kwanza. Nikule ni top scorer, kwa hiyo KM ndo akaniona dirisha dogo wakanichukua. Kwa hiyo kiukweli na ndoto kubwa sana ni kufika mbali kisoka.
Unatamani kuja kucheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara siku moja?
Hiyo nahisi ni ndoto ya kila player. Hakuna ambaye hata hahitaji kucheza
Timu gani? Timu gani unatamani kucheza?
Hata Yanga ipo kwenye damu vile vile. Yanga, ila mimi ni mshabiki sana wa Azam. Kwa hiyo yani for the first time imetokea ile bahati, yani ningependelea sana nikacheze timu ya Azam.
Yanga ipo kwenye damu.
Yanga no, naisupport vile kwa sababu ikicheza zile dabi Simba na Yanga sinakuwa kidogo na umoyo kule Yanga, sipendi Simba. Ila timu yangu inayojulikana yani kwenye moyo wangu ni Azam.
Mbali na Faisal ambaye amechaguliwa kuwa man of the match, mchezaji gani mwingine wa Yanga ambaye leo umekubali moto wake?
Mimi naweza nikasema Mauya ni mchezaji ambaye ka performance vizuri, nimependa jinsi ambavyo amecheza leo.
Majina yako kamili?